Zoezi hilo la kuweka msalaba na kushukuru mchungaji. Sasa tutaingia kwenye utaratibu wa kuweka mashada ya maua. Shada la kwanza la msalaba litawekwa na mkuu wetu wa kanisa, na shada la pili liendelee kuandaliwa, litawekwa na Baba Askofu Dr. Shoo. Asante Baba Askofu. Shada la pili ataweka Baba Askofu Dr. Shoo, na liandaliwe shada la tatu kwa ajili ya Baba Dini akiwakilisha wachungaji wote wa dayosisi yetu. Shada la nne litawekwa na mkuu wetu wa wilaya ya Lushoto, amemwelezea Mzee Magogo kwa umahiri pia mkubwa, aweke shada la maua. Na shada la tano ataweka mbunge wetu wa Bunge la Afrika, ndugu yetu Makame, Afrika Mashariki, akiwakilisha pia familia ya Mzee Mwinyi. Asante sana. Shada la sita litawekwa na katibu wetu mkuu wa dayosisi, kwa kuwa mama yupo, washirikiane tu. Na shada la saba litawekwa na mwenyekiti wetu wa CCM. Shada linalofuata ni la watoto. Watoto washirikiane wote. Tunaomba liandaliwe shada jingine kwa ajili ya wajukuu. Tunajua wajukuu ni wengi, lakini watawakilisha wawili tu. Wajukuu wawili wataweka kwa niaba ya wajukuu wote. Shada la tisa, mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji hiki cha Kwesimu yupo? Yupo? Mwenyekiti yupo? Tafadhali afike kwa ajili ya wananchi wa eneo hili. Anakuja.
Anakuja.
Asante. Apewe njia, nafasi, aokoe muda. Na shada jingine kwa ajili ya jirani, jirani mmoja, jirani mmoja, jirani, jirani mmoja. Mwenyekiti ameshafika, asante.
Sio Bilali, jirani.
Na shada la mwisho litawekwa na mwenyekiti wa jumuiya ya Kwapada.
Kuna jirani. Itado.
Jirani ya mtokeze.
Bwana Yesu asifiwe.
Sawa.
Yuja jirani je.
Majirani wana kazi.
Ikiwa kuna mashada mengine,
Safi sana.
yatawekwa baada ya ibada kufungwa. Wajukuu watapata nafasi ya kuwasha na mishumaa, lakini viongozi wetu waendelee na ibada ili waifunge ibada.
Nadaheji hata hizo picha. Eh? Naomba nadaheji hata hiyo picha itoiwe.
Mwenyekiti wa jumuiya, tafadhali uweke, mpeni shada. Asante. Ibada itakapofungwa, mashada mengine yakiendelea kuzungushwa kwenye kaburi hili na wajukuu wakiwasha mishumaa, viongozi wetu, mkuu wa kanisa pamoja na maaskofu Na wale viongozi wa serikali wataingia nyumbani hapa kwa mchungaji Magogo kwa ajili ya kusaini kwenye kitabu cha maombolezo, na baada ya hapo watarudi pale Utondolo kwa ajili ya kusaini pia kwenye kitabu cha diocese. Bwana Yesu asifiwe. Wanaporudi pale watafuatana na wakuu wa majimbo, wakurugenzi wetu katika ofisi ya diocese, wachungaji wote watabaki hapa, vikundi vya kwaya na waombolezaji wengine wote tutabaki hapa kwa ajili ya huduma ya chakula.
Kwa niaba ya wachungaji na uongozi wa dayosisi hii, tunapenda kuishukuru sana familia hii ya Magogo. Alikuwa ni baba yenu, lakini mlitambua ya kuwa ni mtumishi wa kanisa, hivyo mliacha uhuru kwa kanisa kupanga jambo hili. Napenda kushukuru sana dada mkubwa na kwa niaba ya watoto wote wa Magogo kwa kumheshimisha baba huyu mpaka dakika hii ya mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali hapa pataendelea kubaki kuwa ni nyumbani kwa mchungaji. Kwa tunaamini heshima ya nyumbani kwa mchungaji itaendelea kudhihirika mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba kabla ya baraka tutaimba fungu la 4 la wimbo ulioko mwisho kabisa kwenye kitabu hiki, Mjini ni Mbinguni. Tutaimba lile fungu la mwisho inasema, kitambo kidogo kipite na mimi nifike mbinguni. Kidogo kipite.
Bwana wangu Yesu nakuomba, wote ufike mbinguni, mbinguni,
Mbinguni,
mbinguni,
kwa Mungu
mbinguni, mbinguni,
Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu limpendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo, tukufu na yeye milele na milele. Bwana akubarikie na kulinda, akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, na akuinulie uso wake na kupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Tuseme neema, neema
Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba ukae Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele. Amen.
Nami pia namshukuru Dean Michael Kanju kwa maandalizi yote ya ibada hii. Mungu awabariki. Kwa niaba ya dayosisi hii napenda upokee mkono huo na ufikishie salamu nyingi kwa Baba Askofu Mbilu ambaye kwa kweli alitamani sana kuwa pamoja nasi, lakini yuko kilomita nyingi sana pembezoni kabisa mwa dunia, lakini anawaombea. Mungu awabariki sana. Amina.
Asante sana.